Injili Online TV moja kwa moja, kama ambavyo nimeweza kuzungumza hapo awali ya kwamba tupo katika kanisa la EAGT Sinza, kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, ambapo lipo tukio kubwa kabisa la kihistoria linalofanyika katika kanisa hili, na tukio hili la CWI idara ya watoto ndani ya kanisa la EAGT. Mbele yangu yupo kiongozi wa kanisa hili la EAGT kanda ya Mashariki na Pwani. Atajitambulisha anaitwa nani na yeye ni kiongozi wa idara gani ama ni kiongozi wa nini katika kanisa letu la EAGT. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu akubariki. Kwanza mimi naitwa Askofu John Zakaria Kulwa, ni askofu wa kanda ya Mashariki kwa makanisa ya EAGT. Kanda yetu ya Mashariki ina mikoa miwili, ina mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lakini katika mikoa hii miwili tunayo majimbo sita. Manake tunalo jimbo la Ubungo, jimbo la Temeke, jimbo la Ilala, jimbo la Pwani, jimbo la Kigamboni na jimbo la Kinondoni. Na haya majimbo yana maaskofu ambao wanasimamia wako sita, ndio maana yanaunda sasa kanda yetu ya Mashariki kwa kanisa letu la EAGT.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza askofu wetu ama askofu wa kanisa la EAGT Evangelistic Assemblies of God, Baba Askofu, unaionaje CWI kanda hii ya Mashariki na Pwani?
Kurugenzi hii ya CWI ni kurugenzi inayojihusisha na watoto. Na katika kanisa letu imeanzishwa kwa makusudi maalum. Kama ujuavyo, watoto ni kanisa la kesho, ni kizazi ambacho kinakuja kurithi imani ambayo wazazi wao wamekuwa nayo. Na tangu mwanzo imani hii ya Yesu Kristo ilirithishwa kwa watoto. Na kwa sababu hiyo na sisi kanisa letu la EAGT likaona umuhimu wa kuwa na kurugenzi hii ya watoto, na imeenea kote katika kanda zetu. Na sisi kanda ya Mashariki tunayo kurugenzi hii ya watoto, na wiki hii tuna kongamano la kanda, imekusanyika walimu ambao wanafundisha kwenye makanisa. Walimu wanafundisha kanisa shule za Jumapili za watoto, wanawasimamia, wanawalea na kuwaongoza kuweza kukua katika imani. Kwa hiyo tunayo kurugenzi hii ambayo ni muhimu sana. Tumewekeza nguvu kubwa kuhakikisha ya kwamba kurugenzi hii ambayo ni muhimu kwa kizazi kinachokuja kwa ajili ya kanisa inastawi na kuendelea.
Ni nini katika idara ya watoto CWI kanda ya Mashariki?
Maono yangu ni kuwekeza ndani ya hazina hii kubwa. Unajua watoto ni hazina kubwa. Biblia inasema watoto ni zawadi itokayo kwa Mungu. Na tangu mwanzo Mungu amekuwa akiwekeza kwa watoto. Na hata nimefundisha na kuwakumbusha walimu wa watoto kwamba Mungu huweka uwekezaji ndani ya watoto. Anawekeza watumishi, anawekeza viongozi. Sasa na maono yangu katika kanda hii ni kuhakikisha kurugenzi hii ya watoto inafanya vizuri, kwa sababu tunajua tunashughulika na hazina ya kesho. Kama kurugenzi hii haitasimamiwa na ikastawi, unaweza kupoteza kanisa la kesho. Makanisa mengi ambayo katika ulimwengu ambayo yalikuweko Lakini yamepotea ni kwa sababu ya kizazi hata kizazi kukosa kufundishwa na kuipata hiyo imani ambayo inapaswa kuwekezwa kwa watoto. Kwa hiyo maono yangu ni kuhakikisha ya kwamba kila kanisa katika kanda hii lina kurugenzi hii ya watoto, lina walimu ambao wamefundishwa, wanauelewa, wawezao kufundisha mtaala, kwa sababu kanisa letu la EAGT lina mtaala wa watoto, wa kufundisha watoto. Kuna mtaala wa kufundisha watoto wa kuanzia miaka 3 mpaka 9, lakini tunao mtaala mwingine wa kufundisha watoto kuanzia miaka 10 mpaka 15. Au sisi tuna grupu katika magrupu hayo mawili. Kwa hiyo tunao mtaala tunafundisha watoto kuelewa neno la Mungu, lakini kukua katika maadili, lakini kumpenda Mungu na kujua imani hii ambayo tunaipokea kwa Yesu Kristo, imani ya wokovu, kuifahamu vema na hatimaye waweze kuiishi katika maisha yao. Kwa hiyo maono yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kanisa limeanzisha hii kurugenzi na linakuwa na walimu ambao pia wamefundishika, wanaoweza kuwafundisha watoto wadogo ili waweze kukua. Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Na sisi tunawekeza huko sana kwa watoto. Tunajua ya kwamba watoto wakijua kweli, manake watakuja kuwa vijana wanaomjua Mungu. Na kama vijana watamjua Mungu, basi watakuja kuwa watu wazima wanaomjua Mungu. Na watu wazima hao wataitetea imani ya kweli. Unafahamu nyakati za leo kuna imani potovu nyingi, na hizo na zinamwagwa na watoto wanaona, wanasikia, lakini hawawezi kuchambua kwamba hii ni imani ya kweli au ni imani isiyo ya kweli. Wanaweza kujikuta tu kuona wazazi wao labda wanakimbia huku na huku kukimbilia imani potovu, lakini sisi tunao wajibu wa kuwekeza kwa watoto imani ya kweli ambayo Yesu Kristo alitupatia.
Asante sana Baba Askofu. Je, uko tayari sasa kuwa na semina na wachungaji wote wa kanda hii ya Mashariki ili kutoa nafasi kwa viongozi wa CWI kuweza kutoa elimu zaidi kuhusiana na hii idara ya CWI ndani ya kanisa la EAGT?
Mpango ambao tulionao tangu kuanzishwa au kuundwa kwa idara hii au kurugenzi hii ya CWI, tumekuwa na mkakati wa kuhakikisha ya kwamba wachungaji ambao ndio wasimamizi wa makanisa wanafikiwa na kuelewa wajibu wa kuunda hii kurugenzi katika makanisa yao. Na ndio maana unaona tunaandaa makongamano. Yako makongamano yanayoandaliwa kwa majimbo, lakini tunalo kongamano kama hili ambalo linaandaliwa kwa kanda kwa ajili ya walimu wa hawa watoto katika makanisa. Na mpango wa kuwakutanisha wachungaji tumekuwa tukiongea nao kupitia kwenye makusanyiko ya mikutano ya wachungaji kwenye majimbo yao. Lakini hata sasa mwezi wa 9 tunalo kongamano la wachungaji wote kanda hii ambalo litafanyika mwanzoni mwa mwezi wa 9. Litajumuisha wachungaji lakini pamoja na wamama wachungaji. Kwa hiyo tutakuwa na siku 3 za kufundisha mambo mbalimbali, lakini mojawapo pia tutafundisha umuhimu wa kurugenzi hii ya watoto. Ni jinsi gani mchungaji aweze kuhakikisha ya kwamba kurugenzi hii ya watoto katika kanisa lake inaanzishwa na inastawi na kuendelezwa. Kwa hiyo tutaanzia hapo, lakini Pia tunakusudia kwamba kwa sababu sasa uhitaji tunaona ni mkubwa, hilo kongamano la kuwaleta wachungaji na wakapatwa kufundishwa kama ambavyo tunawafundisha walimu. Kwa hiyo sasa tukimaliza hii tutaandaa hilo kongamano ambalo litahusisha tu wachungaji, nao wapewe elimu, waone umuhimu, wafundishwe jinsi gani wanaweza kusimamia na kuwekeza nguvu yao katika kuhakikisha kwamba watoto wadogo wanaikulia imani.